Haleluya. Mimi naamini kuna kitu ambacho unatakiwa kukisikia wakati huo alafu ufanikiwe. Wanaofanikiwa, walio tayari kufanikiwa, walio tayari kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna kitu unatakiwa kukisikia wakati huu alafu ufanikiwe. Amen. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha moyo wangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu ni kubwa mno,
Ni kubwa mno,
inauisha roho yangu, roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. My name the Prophet Singer.
Yes.
So let us sing. Tutaimba sana. Mimi kanisa la maono yangu, mahubiri yatakuwa machache sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu watu watakuwa tayari wamekwisha kuhubiriwa, itabaki kitu hicho, praise and worship.
Amen.
Kumwimbia Mungu sana kwa nyimbo na maabudu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
There is a mystery of song in the spirit. There is a mystery. Kuna siri ya nyimbo. Nyimbo inaingia mahali mahubiri haingii.
Yes.
Nyimbo inaingia mahali ambapo mahubiri yalikataliwa. Unajua kuna mtu anapenda kusikiliza nyimbo za kuabudu, hapendi kuhubiriwa. Kwa maana yake nyimbo ina access ya kumwingia mtu yule ambaye alikataa vitu vya asili ya hiyo nyimbo.
Amen.
Nikisema vitu vya asili ya hiyo nyimbo, maana yake mahubiri na nini.
Amen.
You can travel in the spirit by using song. Unapotumia nyimbo kwenye ulimwengu wa roho unasafiri miles kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Siku moja nitaandaa session kuhusiana na why prophet singer, why song. Amen. Baada ya hapo watu watainuliwa sana.
Amen.
Namtukuza Mungu sana kwa sababu ya nafasi nzuri iliyonipa kwa mbele yako tena wakati huu. Kuna kitu natamani ujifunze kinachohusiana na nguvu. Mwambie jirani yako nguvu.
Nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ni uwezo wa kuwezesha au kusaidia mahali palipo dhaifu au panapohitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna tofauti kati ya power na energy. Sasa hapa kwa Kiswahili tunasemaje? Nguvu na jitihada. Nguvu ni uwezo usioonekana kwa macho ya kawaida unaosababisha matokeo. Ni uwezo usioonekana kwa macho ya damu na nyama unaoleta matokeo yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama.
Amen.
That is a power. Yaani nguvu inaweza kufanya kitu ambacho Kinaonekana lakini yenyewe haionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia uwezesho wa kiroho. Manake chochote kisichoonekana kina exist kwenye ulimwengu wa roho au kinaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali, kuna mtu anasema nataka kutabiliwa. Usiogope, nitakutabilia. Sema amen. Yes. Kwenye ulimwengu wa roho tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia uwezo unaoonekana kwenye ulimwengu wa roho, usioonekana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini unaosababisha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika maisha kwetu nguvu ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ndio kila kitu. Kwenye kila kitu unachokifanya kinahitaji nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote palipo na nguvu panatawala. Halo. Mahali popote palipo na nguvu pana nini? Panatawala, pana utawala, pana miliki. Nguvu ni mamlaka. Nguvu ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote ambavyo viko kwenye motion au kwenye movement vinatembea kwa nguvu. Halo. Kwenye ulimwengu wa roho chochote kinacho move kinatembea kwa nguvu. Wewe hapo ili ufanye chochote unachotakiwa kukifanya kwenye mwili wako unatakiwa utumie nguvu. Kwa nguvu ni kitu ambacho cha kutegemewa kwenye maisha ya kwetu. Kwa sababu nguvu hutofautiana pia. Na kwa namna hiyo hiyo ya kutofautiana ndio kwa namna hiyo hiyo huleta matokeo. Njoo Apostle. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Njoo Pastor Neema. Simama huko. Huyu ni Pastor Neema, huyu ni Apostle. Kwenye ulimwengu wa roho iko hivi. Apostle ni mwanaume, Pastor Neema ni mwanamke. Si ndio? Kwa hiyo nguvu ya Pastor Francis, Apostle Francis, si kama nguvu ya nani? Ya Pastor Neema. Kwa maana yake, kwa lugha nyingine, vitu anavyoviweza huyu, huyu hataviweza.
Amen.
Lakini vitu anavyoviweza huyu, huyu anaweza akaviweza, vinavyotumia nguvu. Mmenielewa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ila Neema waga anataka kuweza vyote. Lakini kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maisha ya kawaida, niache kuingia kwa rohoni, huyu ana nguvu kuliko huyu. Si ndio? Kwa huyu atafanya vitu ambavyo vinalingana na nguvu yake, lakini huyu atafanya vitu vinavyolingana na nguvu yake, hata vya huyu anaweza kuvifanya.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ya nguvu.
Amen.
So in the spirit, kwenye ulimwengu wa roho, maana yake Mungu abariki wanangu. Kwenye ulimwengu wa roho maana yake mtu mwenye nguvu anaweza kuvifanya vitu hata vya nguvu ndogo, sio nguvu kubwa tu, hata vya nguvu ndogo.
Amen.
Manake nguvu ni level.
Amen.
Kuna level ya chini, kuna level ya kati, kuna level ya juu ya nguvu.
Amen.
Amen. Amen.
Nataka unielewe kwanza kuhusiana na nguvu. Nikienda huko juu hutanielewa. Nguvu ndio inasababisha matokeo kuonekana.
Amen.
Yale ambayo rakusote lemant radigos. Manake sisi tunatamani matokeo kutoka kwenye ulimwengu wa roho, si ndio? Kila mtu anaomba, anapiga magoti, anatamani Mungu amjibu, lakini matokeo husababishwa na nguvu.
Nimekwambia nguvu ni uwezo usioonekana unaoleta nini? Matokeo yanayoonekana. Kuna mtu fulani yeye ni fighter mzuri kwenye ulimwengu wa roho. Ni mtu ambaye anaweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho akapasua pasua, akavunja vunja, akabadilisha badilisha, akapanga panga vitu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini anapotoka kwenye ulimwengu wa roho akaja kwenye eneo la matokeo yake ambalo huko alitegemea alivyovipanga kwenye ulimwengu wa roho viwepo, huku havipo. Sasa kama nguvu ina function in the spirit, afu matokeo yanaonekana katika mazingira ya mwili, vipi kuhusiana na nguvu iliyo katika mwili? Tumesoma hapo kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa
28.
28. Nataka nikurudishe mwanzo. Nataka nikuonyeshe nguvu inavyoweza kufanya kazi. Open the book of Genesis, Mwanzo mlango wa 7. Hebu soma mstari kuanzia wa 19.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 19 imeandikwa, maji yakapata nguvu.
Maji yalipata nini?
Nguvu.
Maji yalipata nguvu
sana sana juu ya nchi. Na milima mirefu yote ilikuwako chini ya mbingu.
Sasa milima tukiangalia kiroho, milima imetafsiriwa katika tafsiri tofauti tofauti. Milima kama jaribu, milima kama vizuizi, milima kama mambo magumu anayoyapitia mtu. Lakini tunaona maji yalifanyaje?
Yalipata nguvu.
Yalipata nguvu. Kwa hiyo maji hayakuwa na matokeo yoyote mpaka yalipopata.
Amen.
Niko na watu hapa.
Yes. Na milima mirefu yote ilikuwako chini ya mbingu
ilikuwako chini ya mbingu.
Ikafunikizwa.
Ikafunikizwa na nini? Na maji yaliyotiwa nguvu. Haya maji yalikuwepo, kumbuka.
Yes.
Lakini yalipotiwa nguvu ndio yakasababisha nini? Matokeo.
Yes.
Paradias.
Mstari wa 20. Maji yakapata nguvu hata
tena. Unaona? Yaani anakuonyesha haachi kusema nguvu.
Yes.
Si angekuwa anasema tu kwamba maji yakaenda, maji yakaifunika, ila anakuonyesha kilichosababisha hayo matokeo yaliyosababishwa na maji ni nini? Ni nguvu.
Hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili.
Hapo hapo ni nguvu iliyosababishwa na maji. Nguvu iliyoingia kwenye maji ikasababisha matokeo. Sema amen.
Amen.
Kwa tunaona nguvu ikiingia kwenye kitu inasababisha matokeo. Kama haya maji yasingekuwa na nguvu, maana yake yasingekuwa na matokeo. Yamkini kuna vitu ambavyo vilitakiwa viwezekane kwenye maisha kwako, lakini vilikosa nguvu, ndio maana havikuwa na matokeo. Yamkini umekuwa mzuri sana wa kupangilia bajeti zako kwenye maisha kwako. Umekuwa ni mtu mzuri sana wa kupanga mipango ambayo ukiandika unasema hapa natoboa, lakini baada ya kuifanya hauoni matokeo. Ni nini kimekosekana? Nguvu.
Yes.
Yamkini umekuwa mtu mzuri wa maombi, lakini maombi yasiyo na nguvu vile vile ni maneno matupu.
Yes.
Ndio maana in the book of Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter 2, utaona pale Rankasteliga kuna nguvu inatoka mbinguni. Wale mitume wa Yesu walioachwa hawakufanya chochote mpaka nguvu ilipokuja.
Yes.
Roho Mtakatifu haitwi hawi chochote mpaka ziitwe nguvu za Roho
Mtakatifu. Amen.
Kwenye nguvu kunasababisha matokeo. Jambo lolote tukiliunganisha na nguvu linasababisha matokeo. Jambo lolote likiwa na nguvu linaleta matokeo.
Yes.
The same same. Maarifa yasiyo na nguvu katikati yake
hayaleti matokeo.
Hayawezi kuleta matokeo. Yanaweza kuonekana kama ujinga.
Yes.
Mfano, mtumishi wa Mungu unaweza ukawa uko vizuri, bwana apostle, unaweza ukawa una teach, una revelation, unafundisha vizuri, unaifundisha Biblia, unaifungua nje ndani, Biblia rohoni na mwilini, unaifungua yote. Lakini ukiwa hauna nguvu, unaweza kuonekana mtumishi hamna kitu.
Yes.
Na watu wasikufuate.
Amen.
Weka hapa duniani, alipokuja hakufundisha tu, alidemonstrate power.
Yes.
Na leo mimi sitapoteza muda, nitaachilia nguvu hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, kinacholeta matokeo ya neno ni nguvu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Maneno yasiyo na nguvu ndani yake hayana matokeo. Mahubiri yasiyo na nguvu ndani yake hayana matokeo. Maombi yasiyo na neno katikati yake hayana nini? Matokeo. Kwenye ulimwengu wa roho nataka uelewe kitu kimoja. Nguvu itakapoingia kwenye plani yoyote ya mtu aliyeipanga inakuwa na matokeo, hata ikiwa ndogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kuona heshima ya mtu asiye na elimu, awe na nguvu. Sema amen.
Amen.
Hata pesa inaweza isiwe na nguvu mpaka ikaitwa nguvu ya pesa. Haujanielewa bado. Mtu akiitumia pesa kama nguvu inakuwa na heshima kuliko mtu akaitumia pesa nje ya nguvu. Umeelewa hapo? Mtu akitumia pesa kama nguvu kwake inaweza kumsababishia heshima yeye mwenyewe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuliko kuwa na pesa alafu ukakosa nguvu. Hello? Yaani namaanisha hivi kwamba mtu anaweza kuwa na pesa lakini haitumii pesa kama nguvu. Anaweza asiye na heshima. Lakini kuna mtu akawa na pesa akawa anatumia pesa kama nguvu, anaonekana na nguvu.
Amen.
Kuna mtu kiwango chake cha pesa kinaweza kuwa ni the same same na mtu mwingine. Lakini tukiwatofautisha watu hawa, mmoja awe na nguvu, aitumie nguvu ya pesa, alafu mmoja awe vile vile, tunaweza kumuona huyu mwingine hana pesa.
Yes.
Tukamwona yule mwenye nguvu ndio ana pesa.
Amen.
Anaitumia pesa kwa nguvu. Sio kama kuna watu wananipata hapa. Hallelujah.
Amen.
Kwa in the spirit, nguvu inapoingia kwenye jambo lolote inasababisha matokeo.
Amen.
Inasababisha mahali ambapo palikuwa hapana matokeo panakuwa na nini? Na matokeo. Leo kuna watu wanatiwa nguvu na matokeo yanaanza kuonekana kwenye maisha.
Amen.
Nasema kuna watu wanatiwa nguvu kwenye biashara, biashara zinakuwa na matokeo yao.
Amen.
Kuna watu wanatiwa nguvu kwenye uchumba wanapata ndoa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
In the spirit, kwenye ulimwengu wa roho, nguvu inapoingia kwenye jambo lolote inalisababisha jambo kuwa na maana.
Yes.
Yaani hapa mfano ninaweza nikawa naongea usinielewe vizuri, ila nitakapoanza kuonyesha matokeo ya kile ninachokiongea utanielewa.
Amen. Yes.
Na matokeo yanasababishwa na nini?
Na nguvu.
If you don't get it,
Forget about it.
sema amen.
Amen.
So in the spirit, hapa naweza nikaongea ongea au nikatoka mtaani wakasema huyu kijana ndo hawa vijana wa siku hizi hawa. Maneno yakawa mengi. Na mtumishi wa Mungu yoyote hutakiwi kuwa na maneno mengi. Onyesha nguvu.
Amen.
Yes.
Neno la Mungu linakuwa na matokeo kwa nguvu. Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu linakuwa na matokeo kwa nguvu. Ndiyo maana kuna maneno mengi kwenye Biblia. Sema amen. Watumishi wa Mungu wamekuwa wakihubiri every day. Every day kwenye Biblia. Kila siku. Yesu anaweza. Hadi wewe unaamini kuwa Yesu anaweza. Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza? Kuna watu wamehubiriwa humo, wameambiwa unaweza kupata utajiri kwa neno. Na wengine wamekuwa wakizuia vitu vya kiroho, vifaa vya kiroho. Wamesema neno linatosha, si ndio?
Yes.
Lakini ukiona watu bado hawakuelewi, maana yake hilo neno halina nguvu. Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu ili liwe na matokeo, mfano imeandikwa ombeni mtapewa. Kuna watu wanaomba hawapewi, ndani yake imekosekana nguvu.
Yes.
Wanafunzi wa Yesu waliishi na Yesu kwa muda mrefu, lakini Mungu aliwaambia, Yesu Kristo wakati anaondoka aliwaambia msitoke hapa mpaka mtakapofanya nini?
Mtakapojiliwa na ile nguvu.
Mtakapoipokea nini? Aliwaambia mtapokea nini? Hakuambia kitu kingine chochote, aliwaambia kaeni hapa mpaka. Hebu tusome hilo andiko. The book of Acts chapter 2. Baradigo hosadiaka merufera sokadira lanto pranosi tekatush ele baranos. Matendo ya Mitume. Na moja pata tu bado. Aya, nisome. Matendo ya Mitume imeandikwa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ilikuwepo hata kabla ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Lakini siku ya Pentekoste imekuwa na maana kutoka siku ile ambapo nguvu iliingia mpaka leo. Pentekoste inatumika kama ni siku ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen.
Yes. Amen.
Walikuwepo wote wamekaa mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu
Nguvu.
Yesu wakati anaondoka aliwaambia kaeni hapa mpaka mtakapo. Manake kuna kitu ambacho kitaanza kuleta matokeo kilicho ndani yenu. Sawa mmekaa na mimi, sawa mmejifunza vitu vingi, sawa mmeelewa namna gani nilikuwa nafanya kwa kuwakomboa watu, kuwaponya watu, lakini ndani yenu mmekosa kitu kimoja, nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo wale mitume walianza kufanya miujiza kutoka hapo walipopokea nguvu. Leo Mungu akakupe nguvu ukaanze kuleta matokeo kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nasema leo nguvu ikaingia kwenye maisha yako ukaanze kuleta matokeo.
I receive.
Maisha yako inaweza siwe na maana ukikosa nguvu.
Yes.
Nguvu ninayozungumzia sio nguvu ya kula ugali na kuwa na nguvu nyingi, maana hiyo umeipata kila siku. Lakini nazungumzia nguvu inayosababisha matokeo.
Amen.
Manake sizungumzii tu Roho Mtakatifu, ila nazungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu mwenyewe anaweza kuwa jina, ila inapokuja kuwa nguvu, Mungu anakuwa Mungu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Nguvu itasababisha kitu chochote kilichokuwa hakina thamani kiwe na thamani.
Yes.
Yesu alikuwa ni jina, lakini baada ya nguvu kuanza kuonekana, Yesu akawa Yesu kweli kweli.
Amen.
Na wewe unaitwa kwa jina lako. Jina lako litakapopokea nguvu litakuwa na thamani kutoka leo.
I receive.
Nasema jina lako linapopokea nguvu utakuwa na thamani kuanzia wakati huu.
I receive.
Yamkini umekuwa na jina la biashara ambalo halikuwa na thamani, lilikuwa halina thamani, lakini baada ya leo kupokea nguvu, jina lako linakuwa na thamani.
Amen.
Mahali popote pasipokuwa na thamani pamekosa nguvu.
Ndio.
Sema napokea nguvu kwenye kila eneo la maisha yangu.
Napokea nguvu kwenye kila eneo la maisha yangu.
Wewe umekosa thamani kwa watu kwa sababu huna nguvu. Unaweza ukawa na kiwango kidogo cha pesa, lakini kikipokea nguvu unakuwa na thamani.
Amen.
Hivi ushawahi kuona mtu anakuja kuomba, mtu yeyote anayekufuata kuomba msaada wa pesa kwako, alafu kipima, mimi mbona sina hiyo pesa, kanionaje? Maana inside of you una nguvu ya pesa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani yako iko nguvu ya pesa. Nguvu nimekwambia husaidia kilicho dhaifu. Kwa ukiona mtu anahitaji msaada kwako, maana yake nguvu iliyoonekana kwako ndio imemvuta, au nguvu iliyo ndani yako ndio imemvuta.
Amen.
Na kama una kibali hicho alafu una hela, pokea pesa leo kwa jina la Yesu.
I receive.
Utaona mtu anakufuata anaona kwamba wewe unaweza kunisaidia kabisa. Na ukiangalia mimi kweli, anataja kiwango ambacho yani mara ya mwisho kukishika sijui ni lini.
Power.
Kwamba mimi nikukopeshe hicho. Ndani yako kuna nguvu. Nguvu ndio inaleta thamani kwa mtu, inampa mtu mamlaka.
Yes.
Haleluya. Hebu turudie tena kusoma kitabu cha Isaya.
Amen.
Nimalizie hapo. Mande kusatila aka. Isaya 40:28.
Imeandikwa.
Aha.
Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba
Mungu wa milele, yeye Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
ya dunia, hazimii wala hachoki, Akili zake hazichunguziki.
Hapa sasa tunazungumzia nguvu. Nguvu imekuwa ikizungumziwa kwa lugha nyingine kwamba ukiwa na nguvu hutazimia wala hutachoka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Akili zake hazichunguziki.
Akili zake hazichunguziki.
Huwapa nguvu wazimiao.
Huwapa nguvu wazimiao. Manake wale waliozimia hupewa nguvu.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Hebu rudia tena hapo.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka.
Rudia tena.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka.
Kuna mtu bado hajapokea. Rudia tena.
Hata vijana watazimia na kuchoka.
Hata vijana watazimia na kuchoka. Hebu mwangalie, mwambie kijana umezimia. Je, umechoka? Sema amen.
Amen.
Mshike mkono mwambie umezimia.
Umezimia.
Je, umechoka?
Umechoka.
Alafu usitoke hapo, nisomee Zaburi ya 73:26. Nataka upokee kitu hapo kabla ya kuendelea. Barido Ovanius 73:26.
Kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 26 imeandikwa.
Imeandikwaje?
Mwili wangu na moyo wangu hupunguka.
Mwili wangu na moyo wangu hupunguka.
Bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu.
Mungu ni nani?
Mwamba.
Ni mwamba wa nini?
Wa moyo wangu.
Yaani mwili wangu hufanya nini?
Hupunguka.
Hupunguka. Na moyo wangu.
Bali Mungu wangu ni mwamba wa moyo wangu.
Moyo wako utamtegemea mwamba ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, Larande Secroniges, hata kama mwili wako ukipunguka, maana yake mwili wako ukipunguka, maana yake kuna vitu vya kimwili vinakuwa vimepunguka kwenye maisha yako. Moyo wako ukichoka, bado yuko mwamba ambaye ni nani?
Mungu.
Endelea hapo.
Ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele.
Na sehemu
Na sehemu yangu milele.
Kwenye ulimwengu wa roho nataka uelewe kitu kimoja. Yamkini kwenye maisha kwako kuna mahali umechoka. Kuna mahali ambapo uwezo wako uliokuwa nao mwanzo haupo tena. Manake nini? Kuna nguvu imepungua. Sema amen.
Amen.
Yamkini ulikuwa na kiwango cha pesa fulani ulichokuwa unakitengeneza. Yamkini kuna kitu fulani ambacho ulikuwa nacho mwanzo ikawa ni the best kwenye maisha yako. Kuna nguvu ulikuwa nayo ya kutokukata tamaa, lakini sasa hivi haipo kwa sababu ya vitu vingi ambavyo umekutana nayo. Yamkini kuna hali ambayo sasa hivi imekuzidia kwa sababu nguvu yako imekuwa chache. Sema amen.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Leo Mungu anaenda kujaza nguvu tena.
Amen.